Kwa jina naitwa Shakila Hamisi Saidi, natokea kijiji cha Izindabo. Nilikuwa naomba serikali ya mama yetu Samia atusaidie kutuletea mabomba. Tunaliwa na mamba ziwani tunapoenda kuchota maji. Tunahitaji msaada kupitia viongozi wetu wafikishe hiyo taarifa kwa mama yetu. Tunaomba tu msaada, maana sisi tunazidi kuliwa na mamba. Sasa huo ndo msaada kabisa serikali itekeleze. Tukijaziwa mabomba inakuwa ni jambo la heri.
Sisi wanakijiji wa kijiji cha Izindabo tunasumbuliwa sana na mamba, na tatizo kubwa la kusumbuliwa ni kutokana na kukosa maji, hasa mabomba, huduma ya mabomba. Hatuna mabomba. Kwa maana hiyo, wananchi wanatoka majumbani kwao kufuata maji mialoni. Huduma zote zinafanyiwa mialoni, kando kando ya ziwa. Na sasa ukiangalia samaki sasa hivi ziwani ni pungufu. Kwa maana hiyo, mamba zinakuwa zinatoka ziwani mpaka kuingia nchi kavu ili kushambuliana na mifugo pamoja na binadamu.
Chanzo cha kwanza kukamatwa binadamu katika ziwa Victoria ni uwindaji wa kuwinda furu. Wanaume wanakuja usiku kuwinda furu na wengine wanakuja kunywesha ng'ombe hapo hapo. Sasa kulingana ziwa limeshamaliza samaki, mamba huwa wanakaa na kuwinda masaa yote, wanapanda hata nchi kavu kuvizia wanyama na kuvizia binadamu.
Kwa majina mimi naitwa Loirik Moses, ni afisa wa wanyamapori msaidizi daraja la kwanza, natokea Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, kanda ya Ziwa, ofisi ndogo ya Detach Mwanza. Kwa muda huu tupo katika kijiji cha Izindabo, halmashauri ya wilaya ya Buchosa, tukiendelea na kazi ya kupambana na kutoa elimu kuhusiana na wanyama wakali na waharibifu, hususani mamba ambaye amekuwa akizua taharuki katika vijiji vya mwambao wa Ziwa Victoria. Na zoezi hili linaendelea kwa utoaji wa elimu katika shule za msingi, sekondari pamoja na vijiji vya mwambao wa ziwa hili la Victoria. Mnamo jana tukiwa katika doria ka majira ya saa 3 usiku tulifanikiwa kumwinda mamba mmoja mwenye futi 13 ambaye alikuwa akisababisha taharuki kwa wananchi ambao wanafanya shughuli zao za kiuchumi katika ziwa hili. Sababu moja ambayo tumesababishia kuendelea kufanya doria hizi za kuvuna mamba ambao wanasababisha taharuki katika vijiji vya mwambao wa Ziwa Victoria ni kutokuharibu tena mali za wananchi kama mifugo na kusababisha majeraha ya kudumu ya kawaida na vifo kwa wananchi wanaozunguka katika hili Ziwa Victoria. Kwa hiyo doria hizi ni za muendelezo ambazo zinafanyika kupitia ofisi ndogo ya TAWA Mwanza. Kwa hiyo doria hizi zinaendelea sambamba na utoaji wa elimu ya mbinu mbalimbali za kukabiliana na hawa wanyama wakali na waharibifu. Rai yangu mimi napenda kuitoa kwa wananchi kuendelea kufuata hizi mbinu. Wataalamu wanapita kwenye maeneo yetu mara kwa mara, wanafundisha mbinu mbalimbali za kukabiliana na wanyama. Na pia tunaomba tutoe rai kwa wananchi ambao wanafanya shughuli zao katika ziwa hili la Victoria. Tuepuke kufanya uvuvi ambao ni uvuvi holela au uvuvi ambao unahatarisha maisha yetu. Kuna mbinu ambazo wanazitumia kama kuvua furu. Hawa wanakuwa wanatembea katika ziwa hili kwa kutumia miguu hadi maji ya katika shingo ama kiunoni. Hiyo ni sababisha pia mamba kukuweza kukujeruhi. Pili, wanatumia uvuvi wa kutumia dungudungu. Huu uvuvi au kwa kutumia bonnet. Huu uvuvi ni hatarishi kwa wananchi. Mamba ana uwezo wa kukuchukua katika huo mtumbwi ambao unaitwa dungudungu ama bonnet, kwa kuwa mamba bado wanaendelea kuwepo, wapo huku katika ziwa hili. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kumpenda kuwachukua wananchi hawa kuchukua tahadhari katika maeneo haya ya ziwa, na pia tuwaombe wazazi ambao kwenye kaya hizi ambazo zinapatikana mwambao wa ziwa hili kuwakemea watoto kuja kufanya shughuli kama kufua ama kuosha vyombo ama kuoga katika ziwa. Tunashauri unapotaka kuja kuoga, chota maji, oga pembeni. Unapotaka kuja kufua, chota maji, fua pembeni mwa ziwa. Tunaomba, tunatoa rai sana kwa wataalamu wanapita mara kwa mara kufundisha mbinu mbalimbali katika shule za msingi, sekondari pamoja na vijiji. Naomba hizi mbinu ambazo wataalamu wanazifundisha kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA tuzifuatilie ili kuepuka majeraha ya kudumu, majeraha ya kawaida ama vifo ama kusababisha mifugo yetu kuliwa na huyu mnyama ambaye ni mamba. Lakini doria hii sio kwamba imeishia hapa. Doria hii ni endelevu, tutazunguka katika maeneo yote katika kisiwa hichi cha Kome, katika kata mbalimbali, Mfano Nyakasasa na hapa tuko kata ya Lugata. Doria hizi ni endelevu katika kukabiliana na wanyama wakali na waharibifu hususani mamba katika mikoa hii yetu ya kanda ya Ziwa, lakini kwa sasa tupo katika wilaya ya Sengerema, halmashauri ya Buchosa.